Kufuata mfumo wa wema waliotangulia kwako ni wajibu. Usijiite salaf, usijiite. Hakuna anasema ni wajibu ujiite salaf, lakini elewa, swali kama walivyoswali salaf, itakidi kama walivyoitakidi salaf, miamala yako itende kama walivyofanya masalaf, da'wa yako ipite katika njia ya masalaf. Usijiite salaf, lakini haya manne yapatikane kwako. Kuwafuata hawa ni wajibu. Allah anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, watakapoamini hawa Mayahudi, watakapoamini hawa Wakristo ambao wako zama zile kipindi aya hii inashuka, na aya za Qur'ani wanasema ulama amma zinaendelea. Kwa hiyo kadhalika watakapoamini watakaokuja baada yenu nyinyi masahaba, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano wa yale mlioyaamini nyinyi. Hivi Allah akisema kwa mfano wa mlivyoamini nyinyi, hakuna mantiki hapa kwamba Allah kasema tu alafu wewe una khiari uabudu unavyotaka, una khiari uitakidi unavyotaka, una khiari ufanye da'wa namna unavyotaka wewe. Allah aseme bimithli ma amantum bihi, alafu isiwe na mantiki yoyote. Wewe ni juha, hufahamu maneno, huelewi. Allah akasema bimithli ma amantum bihi, kwa mithili ya vile mlivyoamini nyinyi, watakapoamini mithili ya mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, watakuwa kwa hakika wameongoka. Yani Allah amefungamanisha uongofu wetu sisi tuliokuja baada ya masahaba, ili tupate uongofu ni sisi tupite katika mapito yao. Katika nini? Katika itikadi. Katika nini? Katika ibada. Katika nini? Katika da'wa. Katika nini? Katika miamala. Haya mambo manne ni wajibu uangalie wao wamefanyaje. Tukisema katika da'wa, kadhalika iangaliwe kwamba wao walianza kulingania nini vijana wao, walianza kuwalingania nini wanafunzi wao, waliowalea watoto wao na vijana wao, min sighari ilmi ila kibari, kuwatoa katika ilmu ya chini, kuwapandisha taratibu, kuwapeleka katika ilmu ya juu.